Wagonjwa wanaokumbwa na matatizo katika mfumo wa upumuaji na walio mahututi huhitaji kiasi kikubwa cha oksijeni. Hii ni wodi ya watoto wanaozaliwa chini ya umri au njiti kwa jina maarufu. Watoto hawa huhitaji vifaa maalum kuwawezesha kuvuta hewa ya oksijeni ili kuwawezesha kuishi. Kila siku mahitaji ya hewa hiyo muhimu kwa binadamu yamekuwa yakiongezeka, si kwa hospitali ya KCMC pekee, bali pia kwa hospitali nyingine ambazo hulazimika kuwaandikia wagonjwa wao rufaa kwa sababu ya kukosa oksijeni. Sasa kinu cha kuzalisha hewa ya oksijeni kimejengwa katika hospitali hiyo kongwe yenye umri karibu miaka 50 kwa lengo la kukabili upungufu huo wa oksijeni.
Mara nyingi tunapata rufaa kwa sababu tu mgonjwa anashindwa kupumua, hivyo wanamleta hapa ili aweze kupata hewa ya oxygen. Sio kwamba kule hawana uwezo wa kumtibu, la hasha, wanao uwezo, lakini tu ni upatikanaji wa hii hewa ya oxygen. Kwa hiyo manufaa ya uwepo wa kinu cha oxygen hapa itasaidia pia majirani zetu, hospitali zinazotuzunguka. Hospitali ina mpango wa kufanya kitu kinaitwa piping. Yaani hii hewa ya oxygen hatutakuwa tunaipeleka mawodini kupitia mitungi, itaenda kupitia njia maalum, mabomba maalum, moja kwa moja kwenye kitanda cha mgonjwa.
Kinu hicho kina uwezo wa kuzalisha hadi mitungi 400 kwa siku na ambayo inaweza kuuzwa kwa baadhi ya hospitali zilizoko ukanda wa kaskazini.
Kwa sababu mtungi huo tunaozungumzia sisi una lita 40 za gesi. Kwa hiyo ujazo wake ni lita 40 za gesi, lakini uzito ndio hiyo kilo 8. Mtungi mmoja kwa kawaida, kama tuna flow meter za kutosha, mtungi mmoja unatakiwa tumike na mtu mmoja tu kwa sababu ya infection. Huwezi kuwekea watu wawili kwa sababu wote wanapumua.
Hospitali ya rufaa ya KCMC hutumia hadi mitungi 60 ya oksijeni kwa siku. Enos Masanja, Azam News, Moshi.